Yangu inaniambia jana kuna sehemu tuliishia na inatakiwa leo tuendelee. Tulipoishia jana ni pale ambapo kijana alikuwa tayari amepiga dili yake na mwanaye yule, akawa amepata angalau kidogo hela nini, jamaa akawa ameificha. Alafu kuna usiku mmoja walipanga kutoroka. Sasa ule muda ambao wanataka kutoka, unajua nyumba yenyewe bosi wao yule mzee wa kazi anakaa chumba cha huku, wao wanakaa kwa huku. Ile katika kutoka toka pale wakagusagusa vitu wakasikika. Naelewa eh? Sasa je, walitoka salama? Kwa hiyo ndugu yangu, baada ya kujipanga kutoka usiku ule, wakati mnataka kutoka, uliniambia kwamba walikusikia, yani yule bosi alisikia wakati mnatoka. Ilikuwaje?
Unatoka na nani? Anatoka peke yangu. Ila akaniambia, kwa nini usitoke na fulani? Wachukue wale madogo wageni uende nao ili wakajue. Akaniambia, kaka ilili bwana saa hizi usiku, lakini poa. Ngoja nimchukue Ibrahimu, akanitaja mimi jina. Ngoja nimchukue Ibrahimu kwa sababu ndo anaonekana mjanja mjanja. Kabidi afungue mlango. Poa poa, umechukua sana, nimechukua sana, poa. Wakawa wanaongea. Kabidi yule mwenzangu afungue mlango, ananiambia atangulia wewe, nikashika viatu vyangu, ndala zile, na akatoka kabamiza lango. Ule mlango wake kwa siku hizo pale nikaja kugundua una taratibu moja, ukiwa nje ukijibamiza unajiroki, yani wa nje hawezi kufungua, anafunguliwa na ndani. Kwa hiyo ndio maana wenyewe alikuwa kikanja lazima fungue iwepo inaning'inia, imeandikwa je. Alipobamiza tu akanipisha nyumba kwa nyuma, nyuma kwa nyuma, sipajui, akanitokea kituo cha daladala, akanipandisha haisi, kufika ndama kumefika, mimi naondoka na kuacha. Yakapanda gari, sijui kilichoendelea, karudi. Mimi nikakaa station master akashangaa, mbona usiku saa hizi treni inaondoka mchana, katoka mbali au inakuwaje? Ikabidi nimdanganye, nikawa dada, mimi nakaa Lamadi, Lamadi ni mbali sana. Kwa hiyo nimeona nije, nimekuja jana usiku.
Basi ilibidi aendelee kutulia tulia pale akisubiri muda.
Kabla sijakata tiketi nikauliza treni mpaka Dar bei gani? Akaniambia sasa hivi treni haifiki Dar es Salaam, kuna ujenzi. Treni inaishia Dodoma na nauli yake 11,000. Nikasema mama yangu nimeumbuka. Basi 34,000, treni 11,000. Mwisho Dodoma. Hivi Dodoma kwenda kule mimi nitafika. Na shilingi 16,000 mfukoni. Lakini kwa sababu nimeshakata shauri, lazima niondoke ili kuyakimbia yajayo. Maanake nilishajenga imani kwamba heri nipate shida njiani, heri nilale hata barabarani nikiwa na amani kuliko kwenda kufanya tukio ambalo sijawahi kulifanya, kumuua mtu, kumkaba mtu, kumpiga mtu panga, kitu ambacho sijawahi. Na katika usia wa mama yangu aliniambia kabisa, tafuta kwa njia halali, kama nimekuzaa mimi, ukitafuta kwa njia haramu hautafanikiwa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini nikuulize jambo ndugu yangu, wakati yote hayo yanatokea, jeshi la polisi lipo na taarifa kama hizi ni muhimu sana. Kwa nini wewe hukuweza kwenda kuripoti polisi taarifa kama hizi ili watu waweze kuingilia kwenye jambo hili?
Akili ya kwenda kutoa taarifa ilinijia kwamba nitoke niende kituo cha polisi nikatoe taarifa, lakini niliogopa kwa maelezo alionipa yule muhusika kwamba mimi sisalitiwi, mji huu wa Mwanza nimeushika kuanzia askari, wanajeshi, mahospitali kote nimeshika. Sasa nikajenga hofu. Siku nilipopata habari ya tukio naweza kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, nikakuta askari ambao sio waaminifu, wakamfikishia taarifa kwamba bwana, ule mchongo wako umevuja, kaja kijana wako hivi hivi katueleza. Huenda nikajikuta nimeingia kwenye mikono ya hatari zaidi. Nikaona kwa kuwa yeye mji ameushika na mtandao wake sio juu na ukubwa kiasi gani, nikaona mimi nijiepushe tu, wao waache wakafanye tukio litakalotokea, kila mtu atajua na nafsi yake. Treni ilikuwepo kwa sababu iliingia Jumamosi, ililala pale, ilikuwepo na kufika mida ya saa 4 saa 5 abiria wengine walianza kuja kwa sababu treni ilikuwa inatakiwa iondoke saa 7. Abiria walianza kuja, lakini wakati huo yule aliyeniacha aliporudi huku nyuma, sijui nini kilitokea, kwa sababu hata ile simu ambayo nilikuwa naitumia niliiacha kule kule chumbani, sikuondoka nayo. Nilikaa mpaka kufika mida ya saa 7 kama na dakika 40, treni likaanza safari. Nimekata tiketi yangu ya kunitoa pale, na sikukata tiketi. Yule station master aliniambia, bwana, tiketi zimejaa, ila kukusaidia lete hiyo pesa, mimi nitakukabidhi kwa mtu ambaye utafika salama. Na treni ilipoanza safari alimuita TT, wale wanavaa maguo ya blue, akamwambia bwana, huyu ni ndugu yangu staff, naomba afikishwe Dodoma, msaidieni afike Dodoma kwa sababu kuna matatizo yametokea, nimemwagiza yeye aende. Kabidi yule TT ananiambia bwana, mimi naweza nikampokea, lakini kuna wale maklina wale ambao kila station wanapanda kwa ajili ya kukagua tiketi. Wakanielekeza namna ya kuwakwepa kwamba ukiniona nakuja na cleaner, kwa sababu mimi TT naenda na train mpaka mwisho, ila cleaner anabadilisha. Ukiona nimekuja na cleaner, wewe unatakiwa uhame bewa moja kwenda bewa lingine, utajikuta umetokea gadi ambapo wanakaa askari. Gadi kule hawaingii. Mimi nitawapanga askari, wakikuona umefika tu gadi, yeye akifika bewa la mwisho atarudi tena kwenye kichwa kuja kupumzika, wewe utarudi kwenye bewa lako, utakaa kama kawaida. Ndio ukawa utaratibu wangu kutoka Mwanza kuja Dodoma.
Huo ndio ujanja ambao huo unatumika na watumishi eh? Sawa, tumesikia vizuri. Jamaa basi ilibidi ajikaze tu, yani njiani hana uwezo hata wa kula.
Namshukuru Mungu, safari ilienda, nimeenda na njia yangu, sikuwa na tamaa ya kununua chochote kwenye treni. 11,000 nimempa, nimebaki na 5,000 mfukoni kwangu. Basi tulifika Dodoma mida ya saa 8 mchana siku ya pili. Mazingira ya Dodoma kwa kweli sikuwahi kuishi, nikawa sijui kitu gani nafanya, pesa nilokuwa nayo hainitoshelezi. Nikajaribu kuwaomba makondakta wa mabasi wanisaidie kwa nauli yangu ile kunifikisha ninakokwenda Mlandizi, lakini hakuna aliyekuwa ananielewa. Alikuwa anatajia nauli wengine, bwana nauli hapa 12,000 kwa 5,000 yako haitoshi hivyo yani. Nikakata shauri basi nije nikaombe msaada hata kwenye malori. Kwa nikatembea kwa mguu kutoka stendi kuu nikawa nakuja huku mjini sasa, ambapo barabara kuu ya kuja Dar ni Dodoma Morogoro. Nikakuta sehemu kuna kijana anabadilisha tairi ya Scania ambayo haina tela. Nikamsalimia, nikamueleza mazingira yangu ya msaada. Alitamani kunisaidia lakini hakuwa anajua imani ya dereva wake. Akaniambia bwana, gari yetu sisi mbovu, ina karibu siku 4 imeharibika. Dereva ameenda kufuata spare, kwa hiyo siwezi kukwambia ubaki wakati sijui dereva akija atalipokeaje, na siwezi kukwambia nenda wewe, nenda tukaangalia utaratibu mwingine namna gani ya kufika.
Jamaa ana kiasi kidogo sana cha pesa na anatamani kufika, anahitaji kufika Dar es Salaam au aende Bagamoyo, lakini ugumu anaupata namna hiyo. Hii ni ripoti ya leo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Basi hakukata tamaa, akasema mimi nitaendelea tu kutafuta msaada, lengo ni kufika Dar es Salaam.
Basi baada ya kumalizana na yule ambaye nilimuomba msaada aliyekuwa anafungua tairi, baada ya kushindwa kunisaidia nikawa nazurura tena, sijui nini nafanya, muda unazidi kwenda, jua linazama, kila nikitafakari nafikaje nyumbani, nafikiria vitu vingi, nikajikuta usiku umenikuta niko mjini maeneo ya bungeni pale. Nikawa sijui nafanyaje, lakini kama unavyojua Dodoma ni mji mkuu, Dodoma ndo kuna ofisi za bunge. Katika kuzurura nikaja kujikuta nimeishia mikononi mwa polisi, nimesimamishiwa defender, nimekamatwa kama mzurulaji, na mazingira nilokuwa nayo, hata wewe ukiniona unaweza kusema huyu ni moja kwa moja mzurulaji, nina kipensi, nina singlendi chafu. Nikachukuliwa nikapelekwa kituo cha polisi. Siku ile sikuhojiwa, nikawekwa tu lock up moja kwa moja, hakuwa hata na mtu aliyetaka kuniuliza. Lakini baada ya muda unavyozidi kwenda, ilipofika asubuhi, mkuu wa kituo akaingia akaomba kunioji, akanipa askari bwana muoji, ikabidi nimuelezee matatizo yote niliyopitia kuanzia mwanzo wa safari yangu mpaka kujikuta niko mikononi mwao.
Kama ambavyo wewe na mimi tumesikia kile ambacho ametuelezea mpaka kufikia hapa, hicho ndicho alichomwelezea yule mkuu wa kituo pale. Kwa hiyo kwa huruma ya mkuu wa kituo ilibidi atoe neno.
Ikabidi ile mkuu wa kituo atoe amri baada ya kupewa maelezo sasa na yule aliyenioji kwamba huyu mtu inabidi asaidiwe, lakini msaada pekee ambao unaweza kumsaidia sio kumpa pesa, ni kumtafutia usafiri wa kumfikisha Morogoro. Kwa hiyo yule mkuu wa kituo baada ya kutoa ile amri, mimi nikapelekwa kituoni stendi kwa lengo la kupandishwa basi. Lakini ikumbuke kwamba katika maelezo yangu niliyotoa polisi sikuzungumzia matukio ya yule bwana, yule jamaa ambaye alituita kwa ajili ya ile kazi. Nilizungumza vitu tofauti ambavyo vimewafanya wao kuniamini. Sikueleza kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, huyu bwana mtandao wake ni mkubwa na sikujua anayenihoji ayukoje naye, wana mawasiliano gani, wanajuana vipi kulingana na mtandao wake wa matukio. Kwa hiyo ilibidi nibadilishe maelezo, lakini nilitengeneza maelezo ambayo yaliwafanya wao kuniamini.
Okay, imekaa vizuri, tumekuelewa. Kwa hiyo baada ya hapo yule polisi alitengeneza mpango. Unajua polisi bwana huwa wanasaidia sana, hasa wale ambao wamekosa usafiri pengine, au mtu umesafiri umeenda sehemu hivi alafu mwenyeji wako hajakupokea. Kuna namna yao wenyewe ya kukusaidia kukurudisha ulipotoka, au kama utakaa pale wakutafutie mwenyeji wake. Huyu walimfanyia hivi.
Nikapandishwa basi mpaka Morogoro. Basi nilopandishwa, sipendi kulitaja jina, lakini lilikuwa linatoka Dodoma kwenda Iringa. Nilishushwa Morogoro mjini pale, msaada ukawa umekomea pale pale. Nimefika Morogoro mida ya saa 7 mchana. Ikumbukwe mfukoni nilibaki na shilingi 5,000 tu, lakini kwa kuwa sikuwa najua mazingira yoyote, nini nafanya, wapi nafika, na njaa ilikuwa inaniuma takriban tangu Jumapili nimetoka kule sijala. Nikaipunguza ile pesa shilingi 2,000 nitafute chakula nile. Baada ya kula nikawa sasa nawaza nini nafanya. Nikaenda vibanda vya simu kwa lengo la kupiga simu kwa namba ambazo ninazo kichwani. Ikumbuke kwamba namba nilizoondoka nazo zikawa zimenipotea zile karatasi, ila namba iliyobaki kichwani ni ya baba yangu na ya dada yangu. Nikapiga simu ya dada yangu kibandani, ulikuwa unalipia kipindi hiko, haikupokelewa. Nikapiga simu ya baba yangu, akapokea mama yangu mlezi.
Mama yako hapo mwanzo ilikuwa, yani huyo mama yako mlezi hapo mwanzo kabla haujatoroka alikuwa ni mtu ambaye kama hamuelewani hivi, alikuwa kama Hakupendi sana. Kwenye mazungumzo yenu ilikuwaje sasa kwenye simu?
Kama maelezo ya mamangu mlezi kumwelezea, bwana mimi fulani na shida na baba, unajua mtu ambaye ana chuki na wewe, akawa ananijibu vitu sivyo, mpaka muda ukawa umeenda, nikajikuta nimelipa pesa ya kupiga simu, lakini sikufikia lengo. Ni kile kupiga dakika 350, nimelipa 500, nikawa nimebaki na shilingi 2500. Njaa haimpendezi mtu, muda unavyozidi kwenda na njaa inazidi kuniuma, ikabidi nitumie tena 1000 kununua chakula. Nimekula nikabaki na shilingi 1500. Sasa katika kukaa stendi ikabidi nidadisi kwamba usafiri unafikaje Mlandizi mabasi. Nikaenda kwenye mabasi, lakini nauli iliyokuwa inatajwa na nilichokuwa nacho havitoshelezi. Nikapiga moyo konde kwamba lazima nitafika tu, na kwa kuwa nia yangu ilikuwa ni kufika Mlandizi, hatima yake nipande gari kufika Bagamoyo kwa mama. Sikuwa nataka kurudi tena Dar es Salaam kwa baba.
Basi mwendelezo wa ripoti nitakupatia kesho ili tukamilishe sasa ripoti hii kwa ujumla wake. Najua unatamani sana kuelewa alifika Dar es Salaam au ilikuwaje? Ile timu ambayo ameiacha kule Mwanza ilikuwaje? Basi kesho nitakupatia hiki ambacho wewe unatamani.